Kwa majina naitwa Ezekiel Tanka, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Managha. Kijiji cha Managha kiko kata ya Ari, Babati DC. Ndugu waandishi wa habari, mimi nimewaita kwa ajili, lengo kuu ni kwa ajili ya kuzungumzia swala la na mikakati ya uchaguzi na uhamasishaji wa wananchi katika kijiji changu. Kwenye kijiji changu mimi kama mwenyekiti wa kijiji nimeona ni bora nianzishe na ligi ya burudani, na ligi hiyo ya burudani itakuwa ina michezo mingi karibia 16 hivi. Ya kwanza ni riadha ambaye itakuwa chini ya vijana wa chini ya umri wa miaka 18 ambao ni me na ke, lakini kutakuwa na riadha ya mita 100 tena ya vijana ambao wako zaidi ya umri wa miaka 18, lakini kutakuwa na riadha ya mita 100 ya wale wenye miaka 45 me na ke, na kutakuwa na mchezo wa drafti watu wote me na ke. Mchezo mwingine ni mchezo wa kukimbiza kuku kwa wale ambao wako na hii tunalenga kundi la watu wenye umri wa miaka 60, lakini na miaka 60 namba 6 pia tunaangalia ke na me kwa pamoja. Nyingine ni mchezo wa kukimbia kwa kutumia mfuko. Mtu anaingia ndani ya mfuko kawa anakimbia, riadha ya kukimbia na mfuko. Lakini jambo lingine ni mchezo wa kuruka kamba. Hii inalenga vijana wetu wale ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Lakini jambo lingine ni mchezo wa kuvuta kamba. Hii itahusisha watu wenye umri wa miaka 45 na kuendelea, makundi yote. Lakini jambo lingine ni mchezo wa bahati nasibu. Bahati nasibu maana yake ni mtu anaweka mahindi, mwingine na bashiri ameweka mahindi mangapi. Jambo lingine ni mchezo wa kurusha mkuki, mchezo wa kupigana, au wazee wetu wanaujua, sisi tukira tunasema ilgendi, watu wanaifahamu. Mchezo mwingine ni mchezo wa mpira wa miguu ambao utahusisha vijana wa chini ya umri wa 18. Baadaye tutakuwa na mchezo wa mpira wa miguu wa kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea. Lakini jambo la mchezo wa mwisho utakuwa ni mchezo wa mpira wa miguu ambao unalenga kundi la watu wenye miaka 45 na kuendelea. Lakini lengo hasa ni kuhamasisha jamii ishiriki kwenye daftari la uandikishaji ambao uandikishaji utaanza tarehe 11 hadi tarehe 20 mwezi wa 10.
Sawa, na pengine sasa mwenyekiti, bonanza hili ambayo umeliandaa kwa ajili ya kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa hapo Novemba 27, unatarajia kuanza lini katika kijiji chako cha Managha?
Hii ni wazo. Nimeanza kwanza na wazo kwamba kwa sababu wazo limeanza kwangu, na sababu mimi kuwaita ni kwamba wazo hili niliweke kwa umma, kwa wadau na marafiki na wadau wa michezo, kwa wale ambao wanaweza wakaniunga mkono. Nilikuwa naomba wanisaidie, mtu yeyote yule, wadau wa maendeleo na wadau wa michezo. Na kwa sababu lengo langu hasa hii kundi la vijana, kundi hili la vijana ni muhimu sana, na namna ya kuipata hii kundi la vijana ni kuanzisha bonanza kama hili. Kwa hiyo wazo nimelianza, isipokuwa nilikuwa naomba wadau wanishike mkono, kwa sababu ili angalau nikipata ndo nitapanga tarehe ya kuanza bonanza hili.
Na mwenyekiti, sasa kwa wadau wa maendeleo ambao watakuwa tayari kukusapoti na kukuunga mkono katika jitihada zako hizo kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa, pengine namna gani ambavyo wanaweza wakapata namna kuweza kufikisha chochote kile kitu kwa ajili ya kukusapoti wewe na mashindano haya ambayo umeyapanga ama umeyawaza yaweze kufanyika ili yaweze kufanikiwa?
Jambo la kwanza, kama mtu yuko tayari, mdau yeyote kutusapoti na kunisapoti kwenye bonanza hili, tuna njia mbili. Fedha zitatumwa kwa njia ya Airtel Money, lakini pia tuna akaunti ya kijiji. Lakini tunaangalia kwamba zikiwekwa kwenye akaunti ya kijiji process itakuwa ndefu. Kwa hiyo kutakuwa na namba za simu ya mwenyekiti wa kijiji na namba ya mtendaji wa kijiji. Kwa fedha zitawekwa moja kwa moja Kwa mtendaji wa kijiji, namba zitakuwa hewani za kwangu na mtendaji wa kijiji.
Namba hizo pengine hata kama ni ya mwenyekiti wa kijiji ama ya mtendaji.
Ya mwenyekiti wa kijiji ni 0789 53 37 01, 0789 53 37 01.
Jina?
Na Ezekiel Goidimi Tlanka.